Shalom Tanzania, Shalom 255, Shalom Habari Maalum Television. Ikiwa ni sehemu yetu pekee ambapo tunakutana katika upande wa interview mbalimbali na waimbaji, lakini pia na watumishi wa Mungu kwenye kuwafahamisha ama kukujuza mengi ambayo wanayafanya wao kupitia Gospel Update ya Habari Maalum Television. Emmanuel Paul it is leo anapata nafasi na kibali cha kukutana mtumishi wa Mungu Nathaniel Revo ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania, lakini huduma yake na imani kwamba kupitia Habari Maalum Television na kuifahamu, lakini pia unaona kumfahamu mwenyewe Nathan Revo. Na hapa tupo naye kwenye exclusive interview moja kwa moja kutokea hapa Habari Maalum Television. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, una nafasi ya kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kwenye upande wa Instagram, Facebook, bila kusahau pale YouTube kwa jina la Habari Maalum TV, ili uweze kujionea ama kujipatia undani wa taarifa hizi kemkem kupitia Habari Maalum TV. Tupate pumziko fupi, nikirejea hapa tuna moja kwa moja interview yetu. Wow, tumerejea mtazamaji wa Habari Maalum TV na hapa niko naye mtumishi wa Mungu Nathaniel Revocatus. Na Nathan, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, pengine kupitia Habari Maalum TV leo umepata nafasi ya kuzungumza na kupata kutujuza machache juu ya huduma yako. Tutamani tujitambulishe, lakini utueleze Nathan ni nani, lakini chimbuko kama msingi wa muziki wake ulianzia wapi?
Okay. Kama nilivyotangulia naitwa Nathan Revocatus, lakini natumia Nathan Revo mtandaoni, mitandao ya kijamii ndio jina langu ambalo natumia. Na mimi chimbuko langu kwanza mimi ni kabila langu ni Muha. Chimbuko langu la mziki nilianzia Tanga wakati wazazi wangu wameenda Tanga kwenye huduma. Babangu ni mwinjilisti, afu baadaye Mungu alimpatia nafasi akawa mchungaji. Kwa hiyo katika kuzunguka huko mimi nilikuwa sina ndoto wala za kufikiria kuimba, lakini nilipopata nafasi ya kufika Muheza pale Tanga, ndipo pale nilianza kujifunza masuala ya uimbaji. Kumbe nilikuwa na kipaji. Kwa hiyo nafikiri historia yangu ya kwanza kuimba ilianzia pale. Yeah.
Nathan kwao yeye ni mtoto wangapi, lakini katika familia yenye mjumuiko ama mjumuiko wa watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa tano kuzaliwa. Nina wadogo zangu wanne wananifuata. Yeah.
Sawa, hii ni huduma, lakini ili uweze kuwa unaifanya hii huduma lazima uwe mtumishi, maana ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu. Mojawapo ya vigezo ambavyo tunaviangalia katika kile ambacho unakifanya mtumishi wa Mungu, ama vitu pekee ambavyo unapaswa kuwa navyo, sisemi kwamba ni dhambi, si dhambi, lakini tunapenda kufahamu juu ya swala zima la mahusiano kwako. Je, umeshapata maono na hayo maono yana mjumuiko wa familia ya watu wangapi, ama mke na watoto wangapi? Walau tueleze.
Ya, bado sijaanza process za kutafuta mchumba. Nafikiri wakati wa Bwana ukifika tutafanya hivyo, ila kwa sasa bado sijaanza na process hizo wala sina mchumba, kwa bado nipo single.
Sawa, mtumishi wa Mungu huyo Nathan Revocatus akikwambia bado yuko single. Kupitia Habari Maalum TV leo tupata nafasi ya kuzungumza naye na imani kwamba utayafahamu mengi kweli kweli kutoka kwake, lakini kutokana katika kile ambacho ni huduma kupitia Habari Maalum TV, na hii ni Gospel Update ya Habari Maalum TV. Tukianzia moja kwa moja kwenye maandalizi ya ibada yako ama maandalizi ya uzinduzi wa EP Extended Playlist ambayo unatarajia kuizindua siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 kwa mwaka huu, mwaka mpya, mwaka 2024. Tunafahamu kwamba wewe ni mwimbaji, lakini hapo nyuma ulikuwa unafanya kazi ama unatumika kama sehemu ya kwaya, lakini pia na play team kwa hapa kanisani. Kipi ambacho kimekugubika ama kutaka kuona kwamba una nafasi ya kufanya kwa upekee na kuiona kwamba faida ya kufanya kwa upekee ni hii? Walau tueleze kwa uchache, kipi ambacho kimekupelekea ama kiu ilikuwa ni nini?
Ya kiu ni injili ya kutamani sana kwamba kuna mtu ambaye anaweza akapata neno kutokea kwangu. Mimi ni mwalimu pia wa kwaya mahali hapa, lakini nimeanza kufanya kazi ya walimu toka niko Muheza Tanga pale nilifanya kazi ya walimu. Kiu yangu ya kwa nini ninataka kuimba nyimbo binafsi, kwa sababu ninafanya hivyo kwa sababu ni utumishi ambao Mungu amenipatia. Ukiwa mwenyewe na ukiwa na kundi panaweza pakawa na utofauti, kwa sababu kuna wakati ambapo mtu unahitaji kuwakilisha ujumbe kwa njia ya mtu binafsi. So kwaya tunaweza tukafanya wote, lakini kufanya mtu binafsi kuna kitu kingine cha ziada, kwa sababu asilimia kubwa mawazo yanatokea kwako. Unapokuwa na kundi panakuwa na mjumuiko wa mawazo.
Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kufanya kitu cha peke yako kwa namna unavyohitaji na kwa spidi unayoitaka. Mkiwa wengi huwezi kutembea spidi unayoitaka, lakini ukiwa mwenyewe unaweza ukataka utembee kwenye spidi ya kiasi gani, na kwa sababu kila mtu atakuwa anakusikiliza wewe. Maanake kama naandaa kwa mfano kama shughuli kama hii, maanake watu wote ambao wanakuja kushiriki pamoja na mimi, maanake chanzo kikubwa cha mawazo kinatokea kwangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa nini nafanya peke yangu? Kwa sababu nataka nitembee kwenye spidi kali ya namna ya tofauti sana kupeleka injili. Mnapokuwa mpo wengi, mawazo ni mengi na mivutano hapa na pale. Kwa hiyo inawezekana mkafanya vitu vikubwa lakini kwa kuchelewa. Kwa hiyo na sio kwamba nafanya hivi kwa sababu nimeshajitenga na kwaya, hapana. Hiyo sije mtu akanidefine, akanichukulia hivyo. Ninafanya hivi kwa maana kwamba pale ambapo ningetamani kufanya wazo la peke yangu, ndo ambapo sasa ninaanza kufanya mimi mwenyewe, kwamba kuna kitu nilikuwa natamani kwenye kwaya kifanyike, labda huenda kuna wazo fulani halijatembea kwenye spidi ninayoitaka, maana yake inanilazimu kuanza sasa kufanya mwenyewe. Lakini wakati huo ninaendelea na walimu, na hata sasa ninavyofundisha hapa Dar es Salaam ni mwalimu, nafundisha makwaya mengi tu hapa Dar es Salaam. Na hata tukirudi kwenye mkoa wangu majuzi kati, miezi ya nyuma iliyopita, mwaka jana, nimeenda nimefundisha makwaya kabisa huku kila sehemu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado shughuli ya kwaya ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu kwaya ndio ambayo imenilea mimi na imenitengeneza hatimaye nakuwa mwalimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kujitenga nacho. Lakini tunakuja kwenye kuimba peke yangu kwa sababu kuna spidi ninayoitaka. Kiwa mwenyewe naona naweza nikaona kwamba ile spidi ya uinjilisti naweza nikaipeleka sehemu mbalimbali na kwa haraka hivyo.
Sawa, tunatamani umfahamishe mtazamaji wa Habari Maalum TV juu ya maandalizi yako ya uzinduzi wa EP ambayo ni ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2024. Ni yapi maono na matarajio ya hiki ambacho nakileta, na utueleze pia hiyo albamu hiyo EP itakusanya takriban nyimbo ngapi, lakini pia pengine kwa faida tu ya mtazamaji, je, uzinduzi huo utaambatana na kitu gani cha ziada katika siku ya tukio lenyewe husika ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 3?
Uzinduzi huo kwanza, nikianza kujibu swali hili, uzinduzi utaambatana yani kikubwa ni ibada. Kwanza tunaanza na ibada ya kumshukuru Mungu kwamba kwa hatua ambayo Mungu amenisaidia toka naanza kuanza kujifunza, kuanza sasa kupiga hatua za kuanza kufikiria nifanyeje, niandaeje nyimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninaanza kukiandaa na kuanza kuarrange kwamba tuone tunaweza tukafanya nini katika hiyo ibada. Kwa hiyo hatua ambazo niko nazo ni hizo ambazo ninaanza kuziandaa, kuandaa, kuarrange nawezaje nikafanya hiyo ibada. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo ambavyo nimejipanga.
Je, huduma yako imejikita sasa hasa katika wito ama ni huduma ya namna gani?
Ni wito. Kwa sababu maisha yangu natembea na Mungu. Na kwa sababu maisha yangu natembea na Mungu, kwa hiyo Mungu ndiye ambaye aliyenionyesha kwamba mwanangu nimekuita. Maana yake siwezi kueleza kila kitu kama Mungu alinitokeaje, lakini ni Mungu alizungumza na mimi kwa habari ya utumishi, si kwa habari tu ya kwaya. Maana yake ni ukishasema uimbaji, maana yake ni mjumuisho kila nyanja. Maana yake Mungu aliniita kwenye section na nimekuwa naona mimi nimekuwa nafanya shughuli nyingi tu za kimtaani, shughuli mbalimbali, lakini kwa asilimia kubwa na ambapo nimekuwa najikuta tayari nipo kwenye msukumo wa huduma ya kiuimbaji. Yeah.
Sawa, natamani kufahamu juu ya ambacho unakifanya. Umezungumza ama umetuelezea juu ya baba yako mzazi kwamba alikuwa ni mwinjilisti lakini baadaye yake akawa ni mchungaji. Kwako ikoje? Je, kuna siku moja tutakutarajia ukija kusimama madhabahuni ukitumika kama chombo cha Mungu kwa njia ya uchungaji, ama utakomea tu kwenye huu uimbaji? Maana tunafahamu, lakini maono yako sasa ndani ya moyo wako ni yapi?
Hivi vitu huwa hatuchagui sisi. Hivi vitu ni mtu Mungu anamuita. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema kwamba nitakuwa ama sitakuwa, kwa sababu Mungu ndiye anayemchagua mtu. Kwa hata mimi kuwa mwimbaji sikujichagua. Kuna kitu kimoja huwa nazungumzaga kwamba hata tendo la kuja mimi duniani sikumshawishi Mungu wala sikumwambia Mungu kwamba sasa nahitaji kwenda. Ni Mungu aliamua, na mimi nilijikuta fahamu zangu zinasomea duniani. Kwa hiyo kama hivyo kwenye huduma pia, ambapo kwa habari ya uchungaji au askofu, hata Mungu angenikusudia kuwa rais, ni Mungu anataka, Mungu hajasema. Kwa sasa hivi siwezi kuwa najibu kwamba nitakuwa mchungaji ama la, lakini kwa sababu unajua wanasema muwe tayari kwa muda unaofaa na usio. Kwa hiyo na mimi sasa hivi ni kwamba ninajiandaa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sijui Mungu ambaye ni Bwana wangu.
Hujui mipaka yake.
Mimi ni mtumwa ambaye mtumwa Bwana mwenyewe ndo mtoa amri kwamba anaweza kaamua kesho utakuwa State Church, kesho utakuwa Dar es Salaam sehemu fulani Gongo la Mboto, kesho utakuwa Kigoma. Kwa hiyo mimi ninazingatia tu maagizo ya sasa. Nachojua sasa hivi mimi ni mwimbaji. Kwa habari ya uaskofu, uchungaji sijajua.
Yeah.
Sawa, lakini hebu tueleze pia juu ya mazingira unayofanyia huduma, maana umetueleza kwamba ulikuwa unatumika kwenye kwaya ama praise team, lakini hivi sasa unatuletea kazi yako mwenyewe. Je, mipango yako na mikakati yako juu ya huduma yako kwenye kuistawisha ili uweze kama ulivyosema jina la wimbo ama albamu kwamba ni ukastawi, kwenye kustawisha sasa huduma yako, je, kuna management yote ambayo inakumanage katika kuyafanya haya ambayo tunayaona, ama pengine una uhitaji na ukitokea ni wa namna gani ambao una utayari wa kufanya nao kazi hata katika huduma yako?
Management ninayo, lakini ni ya ambayo mimi naimiliki. Ni management ambayo nimemchagua mimi, si management ambayo nanimiliki wao. Kwa hiyo nimetafuta ambaye atakuwa ananimanage, manager. Kwa hiyo tayari ninaye ambaye anaendesha mambo yangu.
Ni EP ambayo yenyewe ipo kwenye mfumo wa audio production ama ni ipo kwenye mfumo wa video production?
Ni mfumo wa audio. Audio.
Sawa, na mpango wako juu ya kuipeleka kazi hii inaenda kwenye platform za aina gani, na huku pia kwenye hizo platform unapatikana kwa majina ya namna gani?
Platform na nitatumia Instagram, Facebook, YouTube. Nafikiri karibia mitandao yote kwa sababu tayari ndio tupo kwenye masuala ya kukamilisha hayo mambo. Nafikiri kuna makampuni ya Kimarekani ambayo tunayatumia kwa ajili ya kusambaza huduma hii. Kwa hiyo tayari process zipo na nilishajisajili, imebakia tu vitu vichache tu vya kukamilisha na tayari hivi karibuni tu. Kwa maana yake siku ya uzinduzi tayari zitakuwa zipo online, tayari zitakuwa zishawekwa. Kwa maana yake tayari kuna michakato ambayo ipo kwenye platform zote zitapatikana nyimbo. Natumia jina Nathan Revo, ndio majina ambayo natumia mtandaoni. Kwa ukiandika Nathan hapo pale unaacha nafasi unaandika Revo.
Hiyo ni wapi?
Hiyo ni kwenye mitandao yote. Yaani ukiingia Facebook, Twitter, Instagram, ingia TikTok utakutana na jina hilo.
Sawa, Nathan Revo, hilo ni jina lako, lakini nina imani kwamba ni jina pia la huduma, si ndio maana yake? Sawa, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio?
Yeah.
Natamani sichagui wimbo kwa sababu hapa hatuuzindui wimbo, tunatarajia ama tupo kwenye maandalizi ya uzinduzi wa albamu. Kwenye huduma yako ya uimbaji, ili kupata udhihirisho wa kile ambacho unakifanya kama sehemu ya utumishi wako, hebu walau tupatie kwa uchache kile ambacho kipo ndani yako kama sehemu ya utumishi wako kwenye uimbaji.
Okay. Hebu vumili, usifanye haraka, usije kosana na Mungu. Usipofanya hivyo utafananishwa na tajiri moja aliyekuwa na mali lakini moyo wake haukuwa na Mungu, na mwisho wake ukawa mbaya kuliko mwanzo. Uwe mvumilivu kama mti wa jangwani, hata upepo ukijaa wenyewe ulala chini, yani chini mpaka mavumbini. Sifa yake na siri yake mti huu huishi miaka mingi, na ni kwa sababu mizizi yake huenda chini sana, kama mtende wa jangwani, elele ukastawi. Yani kama mtende ukastawi, hata wakati wa mateso ukastawi, kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Thank you.
Wow, nyimbo iko vizuri.
Thank you.
Ili na imani kwamba hata mimi hapa nikitoka nitaenda kustawi, si ndio maana yake?
Yeah, utastawi kwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Amina, nimepokea. Lakini kwa faida tu ya mtazamaji, kwa ajili ya kumalizia kama sehemu ya mwisho ya haya mahojiano, walau kwa uchache tueleze juu ya matarajio hasa katika uzinduzi wako wa EP ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 hapa hapa kanisani City Church.
Matarajio yangu natamani sana kwanza watu wafike kwa wingi. Hiyo ndo matarajio yangu kwa sababu hii shughuli inawahusu watu, na watu ni kama ninyi waandishi wa habari ambao tayari mmeshakuja. Kwa hiyo natamani sana kwamba siku hiyo na ninyi muwepo. Siishie tu leo. Hii ni matamanio yangu sana kuwaona timu ya habari maalum HMTV. Natamani sana kuwaona siku ya uzinduzi, na hii ni shauku yangu. Lakini pia kuna watu nimewaalika sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam na mikoani huko, nimeshatuma mabarua, kadi, taarifa, kupiga simu. Kwa hiyo matarajio yangu natamani kwamba watu wafike kwa wingi ili tuweze kumtukuza Mungu katika hii EP ambayo imebeba utukufu wa kimungu.
Wow, mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni Nathan Revo huyu akipata wasaa mzuri kabisa wa kusema machache juu ya huduma yake ya utumishi wa Mungu, lakini kubwa ni juu ya maandalizi kuelekea kwenye uzinduzi wa EP ya kwake ambayo anaizindua tarehe 10 ya mwezi wa 3 hapa hapa katika Kanisa la FPCT City Church, kanisa lililopo Buguni kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la FPCT Taifa, namzungumzia Bishop George Mwita ambaye Nathan ni mshirika wa hapa, lakini kubwa ambalo ninatamani pamoja Habari Maalum TV ni juu ya kusave tarehe kwamba tarehe 10 mwezi wa 3 makutano yetu ni hapa hapa katika kanisa la FPCT City Church. Mimi naitwa Emmanuel Paul. It was una nafasi ya kunifuata katika ukurasa wangu wa Instagram kama EWMAPAUL132, lakini pia Habari Maalum TV social media, Instagram, Facebook, bila kusahau pale YouTube jina ni moja tu, ni Habari Maalum TV pekee. Pata ukweli. Bye bye.